Aanze kuingia huku ndani, anasema laleni sasa, niko hapa mlangoni, yeye yuko hapo mpaka kuna kucha. Inawezekana jamani? Jamani, inawezekana? Kwa hiyo mlinzi wa kwanza wa kila jambo ni mwananchi mwenyewe. Hata mimi mkuu wa mkoa mnaweza mkuta hapa nalindwa, nafanya nini, lakini hawa wanakuwa nao nyumbani. Jamani, nakuwa nao nyumbani. Kama mimi nitaondoka pale kwangu na mkuu wa wilaya, tunakwenda Mbagala huko kwenda kunywa pombe. Tukisha kunywa pombe tunachukua wake za watu, halafu tunasema utatufanya nini? Watanipiga makofi huko na watanichinja. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo ulinzi wa kwanza ni wa nani? Ni wewe mwenyewe raia. Mtu unazaa mtoto huelewa ameenda wapi kutoka asubuhi mpaka jioni. Inafika saa 2 ndio unasema hebu mtafuteni mtoto. Hivi kweli huyo mtoto alikaa kwenye tumbo lako au kwenye tumbo la jirani? Kwa sababu katika hali ya kawaida mtoto masaa 2 tu inabidi ushtuke yuko wapi. Saa 1 tu inabidi ushtuke yuko wapi. Kwa sababu kifo cha mtoto kwenye uzembe huwa kipo ndani ya dakika 5 tu. Akitumbukia kwenye maji ameshafariki. Akienda kwenye moto ameshaungua. Kwa hiyo na wenzetu wenye nia mbaya wanatumia matukio hayo hayo. Kwa vituo hivi pamoja na kwamba ni vituo vya afya vinavyotoa huduma za afya, lakini mganga mfawidhi pamoja na wenzako wote tumieni pia room ya kutoa elimu ya watu kuhusiana na afya zingine zinazoweza pia kusaidia kuwa mtaji kwa watu wetu hapo baadaye. Jamani, mmenielewa vizuri ndugu zangu? Kwa kwenye mkutano leo nitazungumza kidogo.
KM Online TV.